Asanteni sana. Kwa majina ni Dano Wina Lwara. Mimi nataka kusema hivi. Serikali ya Tanzania isituchezee akili. Serikali ya Tanzania isitupumbaze sisi, watuone kuwa sisi hatujasoma, eti sisi ni mabumbuazi. Sisi si mabumbuazi. Tunajua ukweli ambao upo ndani ya Tanzania sasa hivi. Tunajua yale ambayo serikali ya Tanzania inaficha kwa sasa. Na tunajua ya kwamba Mama Samia Suluhu kwa sasa hali yake ya afya haiko sawa. Na wanaficha. Mama ni mgonjwa, tunajua yuko ICU sasa hivi. Kwa hivyo hivi hivi jinsi wanavyoficha ndo hivi hivi walificha ugonjwa wa Magufuli. Mara hatumuoni Magufuli, hatumuoni Magufuli, hatumuoni Magufuli kwa muda wa wiki moja. Baadaye ndo taarifa zatokea kuwa Magufuli ameaga dunia. Na sasa hivi pia mama pia wanaficha mama, wanaficha mama. Wametoa video moja ya zamani ya mama akiongea, alafu wakaifinya haitoi sauti. Hiyo video ni ya zamani. Hamtatuchezea akili. Tunataka serikali ya Tanzania ama jeshi ya Tanzania ama msemaji wa serikali wa Tanzania atuelezee sisi wananchi ivipi mama yuko wapi. Tunataka kujua mama yuko wapi. Semeni ukweli ambao ipo katika media mchana parawanja, muelezee wananchi kinagaubaga mama hali yake ya afya iko vipi, kama yuko hai ama kama shaaga, pia muelezee nchi kwa jumla mama yuko wapi. Kwa mambo mengine nataka kusema hivi, tuliona maandamano ya hii yenye imepita ya tarehe 9. Serikali bado tunaona inazidi kudhulumu wananchi wa Tanzania. Hakuna maandamano inafanyika dunia nzima. Amerika kunao maandamano, Kenya maandamano iko, ukienda kule South Africa maandamano ipo, ukienda Nigeria maandamano ipo. Kivipi Tanzania ndio wanawekewa vikwazo, wanawekewa kafyu eti hamna kutoka nje? Mnakandamiza uhuru wa wananchi wa Tanzania, mnakandamiza uhuru wa nchi ya Tanzania. Ndiposa Tundu Lissu akaja na wazo ya kuleta reforms katika Tanzania. Tanzania inahitaji reforms. Katiba mpya lazima iletwe Tanzania ili mwananchi wa kawaida apate uhuru wake, jinsi ambavyo Wakenya walipata uhuru wao baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuleta katiba mpya mwaka 2010. Sasa huyo anaileta nani, huyu Tundu Lissu analeta reforms ndani ya Tanzania, anachukuliwa, anafungwa. Activist, mwananchi wa kawaida ambaye hana hatia kama Nifa anachukuliwa, anafungwa. Heche anachukuliwa, anafungwa. Haya, sasa Humphrey pia amechukuliwa, amefungwa. Tunaambia serikali ya Tanzania, tunawapa onyo, tunawapa masaa 72 muachilie wale ambao walifungwa kinyume na sheria baada ya maandamano, waachilieni huru. Na tunasema hivi, msipoachilia huru Tanzania kutakuwa na maandamano mengine. Tanzania si Uganda. Tanzania inajulikana kwa sifa nzuri nzuri dunia nzima. Kwa nini huyu Mama Samia Suluhu anataka kuharibu Tanzania kwa manufaa yake yeye mwenyewe na kwa mapendeleo yake mwenyewe? Anachukua watoto wake wote anawaingiza katika serikali. Hii Tanzania itainuka vipi kiuchumi ikiwa unachukua familia yako ndio unawaajiri? Watu wengine watapataje kazi? Watu wamesoma ndani ya Tanzania. Kwani haukuona watu wengine kuwa wanatosha kuwa katika hizo nyadhifa za serikali? Unachukua watoto wako wawili wote na kijana wako Samia Suluhu, kijana wako ndiye anamaliza Watanzania kwa kuwapiga marisasi na kwa kuwaua. Kijana wako anaitwa Abduli. Abduli Ambaye anaua Watanzania peupe mchana parawanja kwa risasi, bunduki nalia, watu wanatolewa kwa majumba zao, wanauliwa. Wale ambao walishikwa wakati wa maandamano wote mviguru, hawana miguu wote sahi, wamechukuliwa wakiwa vizuri sahi katika mabasi ya magereza, wanaonekana miguu yao iko na shida, wanaguchia. Hiyo haitawezekana, hiyo haitawezekana kabisa. Kwa hivyo tunataka amani ndani ya Tanzania, tunataka usawa ndani ya Tanzania, na tunataka na huu mama pia tuelezee, Mama Samia Suluhu, kama yeye ana mahusiano ya kimapenzi na huyu Mkenya ambaye anaitwa Kasipul. Kama una mapenzi ya una mahusiano ya kimapenzi na Kasipul mpaka unampa fedha, unampa gari, unampa nyumba kulalia ili aongee mbaya kuhusu wananchi wa Tanzania, kuhusu majenzi wa Tanzania. Nataka kuambia Mama Samia Suluhu, Tanzania sasa si ya zamani. Tanzania sasa sio ile ya nyakati ya Jakaya Kikwete. Tanzania sasa ni Tanzania ambayo watu wamesoma, majenzi wamesoma, wako na akili, wamesoma. Sasa unapata shida kwa sababu wewe haujasoma na unaongoza watu ambao wamesoma, wamehitimu hata kuwa marais, wamehitimu kuwa mawaziri, unaongoza. Wewe ulikuja wazi na ukasema kuwa umefika kidato cha 4 peke yake, haukuenda university, haukuenda college, haukuenda wapi, na uongozi hukuchaguliwa. Wewe ulipata uongozi wakati Magufuli aliaga, na ukatumia maguvu na ukazidi kuendelea kuwa katika mamlaka. Tunakwambia hivi, wewe ndio ambao unaharibu Tanzania. Watanzania hawaharibu Tanzania. Tanzania si Uganda, Tanzania si South Africa, Tanzania si Zimbabwe. Tanzania ni nchi ambayo inajulikaniwa kwa mandhari nzuri, kwa sifa nzuri, sifa ya watalii. Wewe sasa hivi unaua wananchi, watalii wanaogopa kuja, watu wa kuwekeza wanaogopa kuja kuwekeza katika nchi. Uchumi ya nchi inadhoofika. Hivi una maono gani kwa Tanzania? Mama, tunasema hivi, jiuzulu, ondoka mamlakani. Tunataka Tundu Lissu aje akomboe taifa yetu. Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere aliongoza taifa vizuri, akaitoa taifa ya Tanzania mikononi mwa mabeberu, mikononi mwa wakoloni, akaiendesha vizuri. Tanzania ikainuka, Tanzania ikajengeka. Sasa kukaja na viongozi wengine kama Jakaya Kikwete, yeye ndo mwanzo wa kuharibu Tanzania, na akaondoka akamaliza mula zake za hatamu ya uongozi. Kukaja Magufuli, hawa kina Jakaya ambao walishindwa kuongoza taifa vizuri, wakammaliza Magufuli Pombe, wakammaliza. Saa hii hivi tena wanachochea huyu mama Samia Suluhu, na mama Samia Suluhu pia anawasikiza. Kwa nini usikize watu ambao wamefeli katika uongozi wao? Hivi watakuadvise nini kuendesha serikali? Jakaya Kikwete alifeli katika uongozi wake katika tangu Tanzania ipate uhuru mpaka sasa, ambaye alifeli katika uongozi wake ni Jakaya Kikwete. Na sasa ameingia katika serikali ya huu mama, anapotosha huu mama, anavuruga huu mama, na mwishowe atamaliza huu mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, chunga kabisa, chunga kabisa, acha kushirikiana na watu ambao wamefeli katika maisha. Watu wanakuadvise eti uue watu na wewe unaua. Watu wanakuadvise funga vijana na wewe unawafunga. Watu wanakuadvise sijui zima mtandao na wewe unafunga. Unajiharibia mwenyewe na shimo yako unaojichimbia utazikwa wewe mwenyewe. Tunakwambia Mama Samia Suluhu, achilia wale waliotekwa wote, waachilie huru, wale ambao wamefungwa waachilie huru, na tunataka pia Utangaze hali ya dharura katika Tanzania, maana kwa sasa hii Tanzania hakuna msaada yoyote inakuja Tanzania. Serikali ya Amerika imekata mahusiano na Tanzania, na hivi tunapoendelea, serikali zingine za nchi tofauti tofauti zitakata mahusiano na Tanzania, na hapo ndipo mwananchi wa kawaida atazidi kuumia. Hata wewe mwenyewe Samia Suluhu, hivi karibuni tunapoelekea utafungiwa kutoka ndani ya Tanzania, hautaruhusiwa kutoka ndani ya Tanzania. Unaharibu nchi wewe mwenyewe. Asante.